أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي أنعمنا بنعمة الإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. نسألك يا رب أن تجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وأن تجعلنا من جنودك فإن جنودك هم الغالبون، وأن تجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهنا عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وبحق يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه اجمع بيننا وبين حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأوليائك وأصفيائك وعبادك الصالحين. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في العلم ولا قلم، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ndugu zanguni, umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tumsalie Mtume, tumsalie Mtume.
Sallallahu alayhi.
Tumejumuika hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume. Kwa hivyo tusiwe na woga, tumswalie Mtume kwa furaha kwamba yeye ndiye sababu ya kuwa kama tulivyo. Wewe kwenye mpira goli likiingia unakuwaje? Kwenye mpira kama goli limeingia kwa timu yako, si unafurahi mpaka unachanganyikiwa? Na wapinzani wa timu yako wengine wanapata pressure, wanapoteza fahamu. Furaha ya Mtume. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunakumbuka Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema ya kwamba kuntu akhitu thawban min al-layl fasaqatat al-ibra wa tafi'a as-siraj. Nilikuwa, anasema Mama Aisha kwamba alikuwa anashona nguo usiku, sindano ikadondoka, taa ikazima. Sio mada yangu, lakini napenda tuchangamke, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia. Alipoingia Mtume, faadaa baitu binuri wajhi Rasulillah,
Sallallahu alayhi wasallam.
nyumba, chumba cha Bibi Aisha, Mama Kikang'aa kwa nuru ya uso wa Mtume. Mama Aisha akastaajabu mpaka akaokota sindano iliyodondoka chini, alafu akasema, ma adhaa wajhika ya Rasulullah, mbona uso wako unang'aa sana ewe Mtume wa Allah? Mama Aisha akasema ya kwamba uso umeng'aa sana, na yuko anaishi na Mtume kila siku, anaona hali yake, lakini siku ile akasema, mbona uso wako umeng'aa sana ewe Mtume wa Allah? Mtukufu wa daraja akamwambia kwamba badala ya mjibu lile alilolitaka, lakini akamletea majibu ya falsafa ya juu, akamwambia kwamba wailul liman lam yarani yauma alqiyama, ya Aisha, ole ole wake yule ambaye hatoniona mimi Mtume siku ya Kiyama. Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama Aisha akastuka, wa man alladhi la yaraka yauma alqiyama, nani ambaye hatokuona wewe siku ya Kiyama ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, albakhilu, bakhili hatoniona mimi Mtume siku ya Kiyama. Bakhili hamuoni Mtume siku ya Kiyama. Mama Aisha akajifikiria, huu bakhili gani huu wa mtu kutoa pesa visenzi au namna gani? Akamuuliza, wamanil bakhili ya Rasulullah, ni nani aliye bakhili ewe Mtume wa Allah? Mtukufu wa daraja akasema ya kwamba alladhi dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye anasikia Mtume anatajwa alafu akaacha kumswalia. Mswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ina maana ukikataa kumswalia Mtume hakuna bakhili mfano wake, sababu Mwenyezi Mungu amekupa pumzi ya bure, na ukimswalia unapata thawabu kama walivyotangaza mashehe hapa. Ukimswalia unapata thawabu, unaandikiwa thawabu 10, unapandishwa daraja 10, unafutiwa makosa 10 kwa kumswalia mara ngapi? Mara moja Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe mabakhili kwa kumswalia Mtume. Mtu asikudanganye kwamba haifai kumswalia swalia sana au umswalie kirohoroho. Mapenzi bwana hayafichani. Ukiwa unapenda watu wote watajua. Waswahili kule Tanzania wanasema mapenzi ni kikohozi. Hata huko ndani chumbani unasikia kinasikikohozi. Hayo ndio mapenzi. Sasa wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona aibu kumswalia Mtume? Unaona aibu? Mapenzi gani haya? Mimi nakuuliza tu, unasikia mcheza mpira, msanii yeyote yule anakuja hapa kwenye ukumbi huu kwa kulipa pesa. Watu hawalipi pesa, watu wanalipa. Na msanii yule hakujui wala hata kujua unaishi wapi, unakaa wapi, hata chochote, hata unamsifu yule msanii, hakuna utakachokipata, haupati chochote. Akipokea dola zake kule, kama alifunga goli, alifanya nini, akipokea dola hakugawii, eti atakupa na wewe kidogo, hata dola 10 ununue soda, sababu ni mshabiki wake, hupati. Lakini mshabiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukija hapa unamswalia Mtume, kila swala moja una daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Mtume na huyu ndiye mtukufu wa daraja. Narudi, haikuwa mada yangu hiyo, Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mada yangu ya leo naomba kidogo, sababu nina hamu sana ya kukaa niongee. Picha nimeipata inanipa fikra ya kuongea maneno haya haya haya, lakini naona nitakuja kuwachanganya watu. Naomba leo tuulizane mimi na nyinyi ili tupate jawabu. Kwa nini maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walimpenda sana Mtume na walifanya mbele ya Mtume makubwa ambayo mimi na wewe hatujaweza kuyafanya? Na kwa nini sisi leo tunakuwa na hali ya kutofuata na kumpenda vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukampenda na kudhihirisha mapenzi yetu? Kwa nini? Lazima tupate jawabu. Ndugu zetu, naomba mniazime kidogo kunisikiliza kwa kuelewa, ndio utapata faida ya maneno ambayo nataka kuyazungumza kwa muda huu mchache. Wote waumini tulivyo hapa, wakina mama, wakina baba, ukisoma katika Qur'ani kuna aya moja inatumiwa sana na wale wasiojali hadhi na heshima kwa Mtume. Msaleni Mtume.
Sallim alayhi.
Ipo aya wanaitumia sana, wanaisoma misikitini, wanawasomea Waislamu wafuasi na waumini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawasomea. Ni aya gani hiyo? Angalia sura ya 18 aya ya 110 mwisho, Suratul Kahf aya ya 110. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sasa aya hii hawaisomi yote kama nilivyoisoma mimi, wanasoma sehemu ya mwanzo tu, wanasema ya kwamba qul innama ana basharun mithlukum, sema si vinginevyo mimi ni mtu mfano wenu. Msaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hawa watu ambao hawajui heshima ya Mtume wanatembea misikitini, wanapanda kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sababu yeye ndiye muasisi wa mimbari, ndio maana tunaita mimbari yote ni ya Mtume. Anapanda pale akidai yeye ni mrithi wa Mtume, lakini anawaambia watu Muhammad bwana, Qur'ani imeishasema ni mtu tu kama mimi na wewe, hakuna chochote. Habari ya kukusanyika maulidi, kumsifu, hizi habari hazipo. Inna lillahi. Hasa mwingine anakuta kwenye tafsiri yetu ya shekhi wetu Abdallah Fas anasoma hivi, yule alikusaidia tu ujue kidogo maana ya Qur'an, ile tafsiri tarjuma tu, lakini yale unayoyazungumza ndio maana yake. Unawaambia watu kwamba Muhammad ni mtu tu kama mimi na wewe. Hebu tutafute sasa, ni kweli? Tupate jawabu ndani ya Qur'ani. Ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu tu wa kawaida kama mimi na wewe? Na hapa ndio utakuta.
Ikiwa mimi na wewe sawa kawaida, kuna haja ya kujua faida yangu na utukufu wangu? Hakuna haja, si tupo sawa? Tupo sawa. Lakini yule anayedai hivyo anataka kusifiwa, aonekane yeye ndio shehe, aonekane mkubwa, aonekane anadai mimi na mtume sawa, lakini hapana kumsifu, lakini yeye mwenyewe anataka awe na kundi kubwa lenye kumfuata na kumtii yeye. Ni mtihani mkubwa sana, na wenye kupata majanga yote haya ni sisi waumini. Unamuona mtu tayari unamshabikia, anakutoa wewe kwenye njia ya haki, unamshabikia, unamfuata. Mtu akisema matatizo. Sasa maneno haya ni kweli ndiyo lengo lake. Mwenyezi Mungu amesema mtume ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, ndiyo malengo ya aya, sababu kila aya ina mradi wake na ina sababu yake na makusudio yake. Tujiulize sasa, ni mtu tu wa kawaida? Jibu ni kusema la, sababu tunatafuta kwa nini Mwenyezi Mungu alisema sema mimi ni mtu mfano wenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema maneno haya? Hapa ndiyo kwenye kuwa hoja. Lakini mada hii nataka kuchukua pointi za sisi tuelewe, tusitoke hatujaelewa. Nitaifupisha sana sababu ni mada ndefu, inatakiwa nifanye mwezi mzima hapa niko naeleza mada hii moja na sitaimaliza. Qul innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Kwanza aya ile ile iliendelea ikasema yuha ilayya. Tayari tumeshapata tofauti, sijui naelewa. Ameleta jawabu pale, mimi nimeletewa wahai. Kule kuletewa wahai, wewe huwezi kuwa kama yeye, sababu wewe ule wahai hautokupata hata siku moja. Hapa kuna kitu alichokilenga Mwenyezi Mungu tujue yeye ni mfano wetu kwenye kitu gani. Hicho ndio tunataka tukitafute. Tutoke hapa kwenye maulidi haya, kila mmoja awe ni shahidi wa mwenzie, amfikishie kwamba ni mtu mfano wetu kwenye kitu gani. Msalieni Mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukienda kwenye kumuita Qur'ani, ukiangalia katika sura ya 24 An-Nur aya ya 63, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la taj'alu du'a rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha. Sitaendelea na aya yote. Fal ya'lamu Allahu alladhina yatasarrabuna minkum liwaza falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Huko sipo, lakini niko hapa mwanzo tu. La taj'alu, la iko harfu nafi, watu wa lugha wanajua ni herufi ya kukataa. Allah amekataza, amesema la taj'alu du'a rasuli bainakum, msifanye kumuita mtume kati yenu kaduai ba'dikum ba'dha, kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msifanye kumuita mtume kati yenu kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Mimi nakwambia kama uko mtoto mwenye kwenda chuo, kaangalia hata katika tafsiri ya Swawi, Hashiatu Swawi ala tafsiri Jalalain, kaangalia aya hii utaona tafsiri yake. Tunaambiwa ya kwamba nahahumullahu an tasmihi biismihi ya Muhammad. Maana ya aya ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwakataza Kwa maana Waislamu wasimuite mtume kwa jina lake moja kwa moja, ya Muhammad. Napenda tuchukue pointi hii, itatupa picha kwa nini leo watu wanamdharau mtume, hata hawastuki maulidi yanasomwa wakati walitakiwa nafsi siwe zinahangaika kuhudhuria mahali anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa masahaba. Leo watu hawaji. Sababu ya nini? Wanaonyeshwa mtume ni kama mimi na wewe. Kumbe hata kwenye kuitwa Mwenyezi Mungu alitukataza usimuite ya Muhammad, ya Muhammad, kama vile tunavyoitana mimi na wewe, ya Juma, ya Idris, ya Suleiman, ya kadha. Mimi na wewe, ile harfu imekuja tashbihi pale, kafu ya tashbihi, kaduai, kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Hapana, msifanye hivyo. Illa biyai ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayuha ya tumuite kwa taadhima. Mwenyezi Mungu alifundisha aitwe kwa taadhima, kwa kumadhimisha, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ya Habib Allah. Haya maneno ni ya msingi sana. Masahaba, angalia historia, baada ya aya hii kuletwa, hakuna sahaba alikuja akamwita ya Muhammad, hakuna. Wote walibadilisha wakawa wanamuita ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ya Habib Allah, ya Nur Allah, kwa kumwadhimisha. Allah alipenda kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilisema na kuombeni radhi, mada hii ni ndefu, lakini nitachukua yale ya muhimu sana tuyapokee, ili tuwe wajumbe kufikisha maneno haya, tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini alichokusudia Mwenyezi Mungu kwa mtume. Ukiangalia hapo, Allahu azza wa jalla khataba jamii al-anbiya fi al-Quran bi asma'ihim wa lam yukhatibuhu sallallahu alayhi wasallam bi ismihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita manabii katika Qur'ani waliotajwa kwa majina yao, lakini hajamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake. Napenda hapa muelewe vizuri, kumuita Allah hajamuita mtume kwa jina lake. Qur'ani nzima, soma mwanzo hadi mwisho, kwamba amemuita kwa jina lake, la, alimuita kwa taadhima. Manabii wengine amewaita ya Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, ya Musa inni ja'altuka khalifatan fil ard, ya Yahya khudhil kitaba bil quwwa, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, ya Nuh ihbitu bi salami minna wa barakat. Hizi ni aya anaitwa manabii wanaitwa kwa majina yao katika lugha ya Kiarabu, hata Kiswahili, hata Kifaransa. Kuna tofauti ya kumuita mtu na kumtaja. Sijui naeleweka eh? Naingia kidogo kwenye profesa wa Sheikh Hafidh. Kuna tofauti kati ya kumuita mtu na kumtaja. Allah hajamuita mtume kwa jina lake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kumuita amemuita kwa jina la taadhima la hadhi yake na cheo chake. Anamuita ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ya ayuha mudaththir, ya ayuha muzammil. Allah anamuita mtume Qur'ani nzima ukisoma, akimuita harfu nidaa kutangulia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, hakuna ile herufi Haikutangulia jina la Muhammad. Msalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini Mwenyezi Mungu alitaja jina Muhammad ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu alitaja, sio kumuita. Nielewe vizuri, sababu mtu ataanza kujiuliza, mbona tunaona jina Muhammad limo humu ndani, si amemuita Muhammad? Hajamuita, amemtaja. Sababu naweza kuwa niko hapa nikawa naongea na mtu nikamtaja Sheikh Hassan, nikamtaja tu katika mazungumzo, nikamtaja Sheikh Shahidi kwa mapenzi yangu tu, nikawa namtaja kwa jina lake, lakini sijamuita. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimtaja kwa jina Muhammad katika Ali Imran, amemtaja wama Muhammadu illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Hii kwa wama Muhammadu. Katika Ahzab, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Hii ni Ahzab, amemtaja, hajamuita. Katika sura Fathu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhir al-aya. Utakuta Allah anamtaja Muhammadu Rasulullah, lakini hajamuita ya Muhammad. Katika sura Muhammad amemtaja pia walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Hizi ni sehemu ametajwa huku kwenye sura Saf, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Pale amemtaja kwa jina la Ahmad, lakini hajamuita. Akimuita ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu, ya ayuha mudaththir, ya ayuha muzammil. Hivi ndivyo Allah alipenda sisi tumuadhimishe mtume. Sasa wewe unakuja na elimu yako wapi? Hii ilmu umeitoa wapi ya akhiri zamani kukataza watu wasimuadhimishe mtume? Ni hapo naomba tuzingatie. Haitoshi, shekhe wangu alisoma aya, Sheikh Idris, aya inasema katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum ba'dan an tahbata a'malukum. Leo watu kuinua sauti mbele ya mtume inaendelea mpaka leo, sababu kama wewe unakuwa dhidi ya kusifiwa mtume, ina maana gani? Maana yake ndio hiyo. Ili ni jambo la kuzingatia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ilimteremkia kusema watu wasiinue sauti zao kuliko sauti ya nabii. Sheikh amemeshafasiri mwisho wa aya antahbata, ile an iko harfu shart, in fa'altum tuhbatu a'malukum, mkifanya tu hivyo basi amali zenu zote zinaporomoka. Al-amal hiya as-salah waz-zakat was-siyam wal-hajj wa kullu al-hasanat, matendo mema yote inaporomoka, hamtapata thawabu hata moja. Habaan manthura. Ndio aya. Ilikuwaje? Waliposikia masahaba, angalia masahaba walivyokuwa wanafuata taratibu. Mwenyezi Mungu yuko anawafundisha, anawaelimisha namna ya kuwa na mtume. Taratibu zikafika. Waliposikia masahaba kina Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab, walipoona Mwenyezi Mungu amekataza watu wasiinue sauti zao kuliko sauti ya mtume. Na pale Huko wala tajhar, la tarfau na wala tajhar. Kuna sifa mbili hapo. Kuna wakati wa kuongea na mtume, walikatazwa wakiongea na mtume sauti zao zisiwe juu kuliko yeye, na kuna wakati mtume yupo kati yao, sijui naeleweka. Mtume yupo kati yao, wanaongea wao kwa wao, sauti zinapanda juu, na hilo nalo walikatazwa kwamba mtume kama yupo, sauti zenu ziwe chini, msiongee kwa juu. Hayo ndio mafundisho. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala fakana, wakawa wao hawaongei na mtume ila kaakhi sarai, kama vile wanamnong'oneza mtume, wanakuja masikioni wanamnong'oneza, kuogopa kuinua sauti zaidi mbele ya Mtume Muhammad. Mpaka tafsiri ya Qur'ani inatuambia wakawa wana mtume anasikiliza sana, wanarudia mara mbili, mara mtume anauliza unasemaje, unasemaje, mara mbili mara tatu, ndio mtume anafahamu kilichozungumzwa. Namna ya tawadhu maswahaba walionyesha mbele ya Mtume Muhammad. Sasa ilitokea nini? Mwenyezi Mungu akateremsha aya, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wale wanaoteremsha sauti zao mbele ya mtume, hao ndio Allah ameweka katika nyoyo zao ucha Mungu. Waislamu tupo leo, ukimnyenyekea mtume au kumnyenyekea shekhe wako, wanakuambia haramu na mwabudu. Masahaba walinyenyekea kwa mtume, wanashusha sauti. Mwenyezi Mungu akawasifu kwamba kufanya hivyo ndio ucha Mungu. Ndugu zangu, afala tatadabbaruna Qur'an, hivi hatuzingatie Qur'ani? Qur'ani iko wazi hapa. Sijaleta hadithi ambayo tutasema hiyo hadithi bwana ni dhaifu au ni maukufu hiyo hadithi au ni nini. Hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu analeta darsa namna ya kumuheshimu na kumuadhimisha mtume. Haitoshi, wapo watu wafdu Najrani wakaja wanamuita mtume, yuko ndani mtume, wanakuja ya Muhammad, ya Muhammad. Manasara hao kutoka Najrani wanakuja kwa mtume, wanafika pale ya Muhammad, wanamuita, hawajui, wanamuita mtume ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'an, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqiluna.
Mswalie Mtume.
Wale wanaokuita wewe uko ndani, wanakaa nje, wanakuita bila heshima, ya Muhammad, kama vile mashehe zetu, bwana Muhammad, bwana Muhammad, si ni mtu tu mimi na wewe, kuna haja gani wewe? Allah ndio wale aktharuhum la yaqiluna. Qur'ani inasema wengi wao hawana akili, ni vichaa, ni vichaa. Wewe hauwezi ukamwambia kiongozi wako au unamuita tu bila utaratibu. Ndio Qur'ani ikasema, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, wangesubiri mpaka wewe utoke kuliko kukuitaita ya Muhammad, haitakiwi. Kwa nini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuzingatie haya? Na ni mengi, ni mengi, lakini nataka nilete mfano kidogo wa kuonyesha tu kwamba Mtume Muhammad sasa Allah hakumuweka ile aya haikulenga kwamba ni mfano wangu mimi na wewe, kwamba tuko sawa mimi na wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongo, unapotosha tafsiri ya Qur'an. Sababu yeye mwenyewe Mtume sasa, annahu kana yasilu siyama, mtukufu wa daraja alikuwa anaunganisha siamu, anafunga siku moja, mbili, tatu, hajafuturu Mtume Muhammad.
Za kuvamia vamia walikuwepo hata wakati huo bila kuzingatia, hata wakati huo, na wao wakataka kuanza kufuata hiyo suna hiyo ya kuunganisha silaha, na wao wafunge siku mbili tatu bila kula, wanafunga usiku na mchana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata taarifa aliposikia kwamba watu wanaanza kuunganisha na wao swaumu, alikuja akawauliza, vipi mnaunganisha swaumu? Wakalu naam, fa innaka tasilu ya Rasulullah, wewe si unaunganisha swaumu ndio tunakufuata. Mtume akawauliza, wa ayyukum mithli, ni nani katika nyinyi aliye mfano wangu? Allahu akbar. Ni nani katika nyinyi aliye mfano wangu? Aya zinasema sema mimi ni mtu mfano wenu, au sio? Sasa hapa ndio uone ya kwamba ukifasiri kwamba Muhammad ni mtu tu kama mimi na wewe, umeanguka wewe, hujui mtume wako. La kalbashar, ni mtu si kama watu wengine. Msaleni mtume ni mtu si kama watu wengine. Ndio akawauliza masahaba, ni nani kati yenu aliye mfano wangu? Akawaonyesha, innama ana abitu inda rabbi yut'imuni wa yusqi, mimi nalala kwa Mola wangu. Hebu mnielewe lugha hii eh? Msalieni mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anawaambia masahaba ya kwamba msinifuatefuate mimi kwenye mambo yote haya, mengine hamyawezi. Mimi nalala kwa Mola wangu. Usione hivi tunakaa mimi na nyinyi hapa kwamba tuko sawa. Hatuko sawa. Mimi nalala kwa Mola wangu, yut'imuni wa yaskini, ananilisha na kuninywesha. Kumbe mwenzenu iko napata futari yake kwa njia nyingine, wewe unabaki hapa unafikiria kwamba anakula tu anaishi. Jaribu wewe, hebu jaribu hiyo suna, na kuomba ujaribu tu siku tatu nne, shekhe wetu hapa ataletewa taarifa kwamba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa fulani kule yapake bushi. Sababu hayo mambo hayaendani na uwezo wetu. Suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapo mambo mengine ni hususia zake, yanamuhusu mwenyewe, sio kila suna utaweza kuifanya. Msalini Mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo hili linatuonyesha kwamba si mfano wetu. Hata ile ya Mama Aisha kuona mtume anaingia nyumba yote inang'aa, si mfano wetu. Wewe ukiingia na wewe nyumbani kwako chumbani kuna kiza, panang'aa? Hebu nakuuliza, panang'aa? Yule shekhe mumuulize yule, anasema mtume bwana Muhammad mimi kama mimi na wewe, akiingia na yeye kwa mke wake chumbani kiza, panang'aa? Hivi jamani, hatuelewi?
Tumsalie Mtume.
Kuna mambo mengine yako tu kawaida, yanatakiwa kutumia akili. Tutumie akili ili tuone alivyo Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatuambia katika Barzanji, wapi wapi, katika sira, hata Sahih Bukhari, alikuwa mtume akipita mtaa huu, watu wote wanajua mtume alipita hapa leo. Msalini mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Sababu ya nini? Alivyokuwa ananukia mtume, jasho lake lilikuwa ni zaidi ya miski. Alikuwa ananukia mtume akipita, kila mtu anajua leo mtume alipita mtaa huu. Wa idha masa ala rasi sibyan yurafu baina sibyan, akishika kichwa cha mtoto yule mtoto atajulikana kutwa nzima, leo huyu aliguswa na Mtume Muhammad. Huyu kweli ni wa wewe kutangaza ni mfano wako. Wakina mama walikuwa wanaleta vichupa Mtume anapumzika. Vichupa, angalia katika Sahih Bukhari wanaleta vichupa katika Fathul Bari, sherehe ya Bukhari, vichupa wanakinga jasho la Mtume, jasho la Mtume. Mtume anastuka usingizini, anauliza mnafanya nini na jasho langu, mnapeleka wapi? Mtume wanamwambia kwamba ya Rasulullah, tunaweka kwenye mafuta yetu ya kupaka, ni manukato mazuri, hakuna manukato zaidi ya jasho lako. Msalie Mtume. Ehe. Na wewe toka huko unakule beton, unabeba vizito vizito, jasho linakutoka, uje nyumbani kwako kwa mke wako akusifu kwamba unanukia vizuri. Inna lillahi wa inna ilaihi. Atakwambia bwana, wewe nenda kwanza ukaoge, unanukia jasho. Sasa huyu mtume jamani, huwezi ukamchukua mtume kama kawaida, na ndio maana leo tunakutana na matatizo haya. Lazima ma arsalna min rasul, hatukupata kumpeleka mtume illa liyutaa, lazima atiiwe. Na ndio zile taratibu mtume alikuwa anaheshimika na maswahaba, sababu maelekezo haya walikuwa wanayapata moja kwa moja. Nilisema yapo mengi hapa, naona kichwa kiko kinaleta tu, nisije nikakiraisha watu, nisije nikakiraisha watu, lakini nataka kuleta jawabu. Innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Kama maumbile yake mtume alikuwa nuru, si mfano wetu. Hata kuona kwa mtume hakukuwa kama kuona kwa mimi na wewe, sababu yeye hata kwenye swala alikuwa anasimama anawaambia istau wa'tadilu, nyosheni swafa na linganeni, wala takhtalifu, wala msitofautiane, fatakhtalifa qulubakum, nyoyo zenu zitakuja kutofautiana. Innama tarawna qiblati ya hadha, mnaona kibla changu hiki. Innama ara min khalfi kama ara man amama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, mnaona hapa mimi nasimama, nyosheni safu. Sio hivyo leo watu wanadumisha, kuna bida nyingine wanaifanya lakini hawataki kujua kwamba ni bida. Ataanza kutoka mwanzo wa safu, anatoka kule anakuja mpaka anarudia safu ya pili, anaenda mpaka ya mwisho, anasema ya kwamba nyosheni safu, huko mbele kidogo, rudi rudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, mnaona kibla changu, pamoja na kuangalia huko ninakoangalia, lakini mjue naona nyuma yangu kama ninavyoona mbele, naona nyuma kama ninavyoona mbele. Ehe, na wewe shehe unayesema kwamba mtume ni kama mimi na wewe tu, tusiwaambie watu haya wasijue kwamba hamko sawa na mtume. Hatutanyamaza sisi, hatutanyamaza. Tutawaambia watu wajue kwamba mtume si kama mimi na wewe kwa njia hiyo, anatuzidia fi khalqi wa fi khuluqi, kimaumbile na kitabia, anatuzidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo kitabia, mke wako akikukosea unafanyaje? Unapiga. Mfanyakazi akiharibu kazi unamkata mshahara. Lakini sivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Si kama mimi na wewe, mtume ya daraja yake ni kubwa, lazima tuikubali na Kwenye makazi kama haya ndio yanatakiwa kuambizana, ili wale wanaokuja kumshangilia Mtume wajue kwamba huyu ni haki yake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Mtume ndio neema kubwa, ndio neema kubwa. Hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali, watoto, nini, vyote zinatul hayati dunia, ni starehe tu ya muda, lakini Mtume ndio neema kubwa kwetu kuliko kila kitu. Sasa wewe unafurahi kwa mali, watoto, nini, lakini Mtume usimfurahie. Huo ni mtihani. Kwa hivyo umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tuzingatie jawabu. Ukiangalia katika Fathul Bari, tafsiri ya aya hii, qul innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Tafsiri yake ni kwamba huwa mithlukum fi ijra'i al-ahkami umira an yahkuma kama umiru liyutimu al-iqtida. Yeye malengo hapa, yeye ni mfano wetu kwenye kutekeleza sheria za dini. Aliamrishwa na yeye azitekeleze hizi sheria za dini kama tulivyoamrishwa, ili kigezo kule kumfuata kukamilike. Msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asiwe yeye anatuambia tuswali alafu yeye haswali. Sijui naeleweka? Ni mfano wetu kwa mambo haya, kule kutekeleza sheria, ili tumuige, si vinginevyo. Usije ukawadanganya watu, si watu tupo sawa, tupo sawa huku. Kama ni kufunga siamu na yeye anafunga, anatuamrisha tufunge na yeye anafunga, kutoa zaka na nini na yeye anatoa, kuamrisha mema, kukataza mabaya na yeye anafanya. Sio sisi tufanye yeye akae pembeni. Kule kumfuata kutakuwa hakupo, sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume kwetu ni kigezo, example, tumfuate kwa kufanya mazuri mema. Na hapa tujue ya kwamba yote tunayoyafanya hapa, tunayoyafanya yote, hakuna bida hata hii moja. Mswalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hakuna bida hata moja, sababu tunamswalia Mtume ni amri katika dini, tumesoma Qur'ani ni amri katika dini, tunaelezana mawaidha ni amri katika dini, tunasoma kasida zimesomewa na wanajulikana hata katika sura nzima inaitwa Shuara. Wakiwa kwenye uchamungu wanasifiwa, lakini wakiwa kwenye mambo ya upotofu haramu. Sijui inaeleweka ndugu zangu. Sasa kwa hivyo hakuna tunalopotosha watu, bali tunawavuta kwenye mapenzi. Siri aliyoizungumza Sheikh, kama hatujajenga njia ya kumpenda Mtume kuliko tunavyojipenda sisi, bado imani yetu haipo. Hapa ndio natua. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya, atujalie tuwe watu wenye kupenda kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupendana sisi kwa sisi. Watu wa Mtume huwa wanapendana, sijui inaeleweka. Tupendane, tusikiliane huruma, tusaidizane, tuangaliane katika kheri na tuwe na istiqama. Nilisema tuwe na msimamo, tusiyumbishwe, tubaki na msimamo wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashehe zetu wakubwa wanasema kama kwa kuja hivi tunamswalia Mtume, tunamkumbuka Mtume.